Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko kidogo mazingira fulani hivi amazing na kula kidogo pepo hapa, niko nje na studio. Kwa hiyo utakaposikia vijikelele vya hapa na pale sio mbaya lakini nikasema si mbaya, hebu acha nikiwa hapa kidogo nizungumze na mashabiki zangu wana Together niweze kuwahabarisha kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza tuko na Ustaz Juma na Musoma. Ameweza bwana na yeye kuzungumza baada ya kuona bwana Juma Lokole pamoja na Baba Levo na watu wengine kina Mange Kimambi wamechukia kitendo cha HARMONIZE pamoja na Diamond Platnumz kuonesha kuwa design kama wamepatana au wamemaliza zile tofauti zao ambazo walikuwa nazo toka HARMONIZE ametoka pale Wasafi. Kwa hiyo Juma Lokole anasema HARMONIZE ni mnafiki. HARMONIZE alimsema sana Diamond Platnumz, lakini leo eti anajifanya kumaliza tofauti zao, kitu ambacho Juma Lokole anasema yeye hakubaliani na hilo swala. Mange Kimambi anasema katika biashara zake hawa watu kupatana manake itaua biashara. Pesa ambayo alikuwa anaingiza endapo hawa watu walipokuwa na bifu ilikuwa ni kubwa kuliko ambayo ataingiza endapo hawa watu watapatana. Kwa upande wa Baba Levo tunafahamu yeye alipigwa na HARMONIZE, kwa hiyo kitendo cha HARMONIZE kuonesha ame sameheana na Diamond Platnumz, yeye kwake imekuwa ni kama hasara. Naona bwana. Sasa Ustaz Juma na Musoma baada ya kuona kelele zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akizungumza lake kuhusiana na hawa watu kupatana, amekuja hapa na kuanza kufunguka. Yeye binafsi amefunguka kuhusiana na issue nzima ya hawa watu kupatana. Na anasema wale ambao wameona hicho kitu akiwapendezi basi ni hawajui maana ya Ramadhani. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kusameheana, kama mtu alikuwa amekukosea mnatakiwa kusameheana na vitu vingine viendelee. So nadhani tumsikilize hapo Ustaz Juma na Musoma, alafu pia nitakusomea comment za watu wanasema nini.
Watu wengi wanafikiri labda HARMONIZE alipompa mkono Diamond kwamba ni jambo baya ama amefanya kosa. Hili si kosa. HARMONIZE amefuata utaratibu wa kidini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefurahia sana kwa kitendo hicho. Sasa ikiwa Mungu amefurahia, wewe ukasirike. Si bora ukasirike wewe lakini Mungu afurahi? Wewe ni nani kwani? Kwa hiyo HARMONIZE ulichokifanya kitu cha maana sana. Unajua watu wengine hawako kama mimi wao, yani yule msema kweli yeye amesimama katika ukweli. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri sana, lakini baada ya Ramadhani, baada ya mfungo, baada ya mwezi mtukufu, harakati zetu zitaendelea vile vile, hazitobadilika. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuupe heshima, tufanye ibada, tufunge Ramadhani. Huwezi ukafunga Ramadhani unamsema mtu vibaya. Huwezi kusema Ramadhani unamsengenya mtu. Huwezi ukasema Ramadhani unaghili, unampita Muislamu mwenzio alafu usimpe mkono, usimsalimie. Huo sio Uislamu. Japo Uislamu sana siku zote lazima tufanye hivyo, lakini huu mwezi umetukuzwa sana, lazima tuuheshimu, si kama miezi mingine, kwa sababu mwezi huu ni mara moja kwa mwaka. Basi tuvumilie, tutulie, tufanye ibada. Baada ya Ramadhani harakati vile vile zile zile.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Ustaz Juma na Musoma, akaja tu pia akaandika kwamba mwezi huu lazima tuheshimu. Huu mwezi lazima tuweke kwa ajili ya Allah. Usifanye vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu na ukamkosea Allah. Hata hao wasanii wenyewe wanamwogopa Mungu. Sasa wewe nani usiyejua uwepo wa Allah? Mwezi huu ni wa kumsema mtu vibaya kweli? Anasema kwamba mwezi huu sio wa kumsema mtu vibaya wala kutaka sifa kwa watu. Yakaja akasema pia kwamba kumbe ni mwezi huu tu, kwa hiyo mingine zote ni kula bata. Yakaja akasema pia kwamba Mungu haina maana kufunga sasa, unashinda njaa za bure. Kwamba bwana kama utauheshimu tu huu mwezi alafu miezi mingine unafanya mambo ya hovyo. Huyu hapa anasema hakuna maana hata ya kufunga kwa sababu utakuwa tu unashinda njaa bure.
Yakaja akasema pia kwamba Milembe graduate. Huyu akaja akasema mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema pia kwamba kwa hiyo unachokifanya wewe ndio sawa. Yakaja akasema kwamba zombi jinga sana kenge. Yakaja akasema kwamba ndio jinsi dini ya Kiislamu inavyosema. Anasema kwamba dini zimevamiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba alikwambia akafurahi. Huyu akaja akasema pia kwamba hatutaki maombi ndani ya WCB. Kwa sababu kwamba nenda kule wewe. Anasema wewe ndio Mungu. Anasema wewe ndo umewakutanisha. Anasema kwamba nishaona uchao umefeli. Yakaja akasema pia kwamba Ramadhani ikiisha mambo yetu yanaendelea kama kawaida, si ndivyo? Huyu anasema safi sana. Yakaja akasema pia kwamba unaukosea Uislamu shehe. Tumeagizwa kutenda mema muda wote na wakati wote. Usiseme baada ya Ramadhani utende mabaya. Huo sio Uislamu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba wewe ni mjinga sana. Yakaja akasema kabisa ustazi, mimi nakuelewa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mungu hizo zingine siku zote zinaruhusi kwamba dhambi zote zinaruhusiwa, si ndivyo? Yakaja akasema pia kwamba ila huyu mzee bwana, sasa kwamba kwa hiyo miezi mingine Mungu hayupo au dhambi hakuna, ujielewi wewe. Kwa sababu kwamba huyu mzee kashapotea, kashapotea mifumo ya maisha, kashapoteza mifumo ya maisha. Sasa hivi amebaki kujibebisha mitandaoni tu. Sasa kwamba macho mekundu kama wanja, kama mwanga. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba maskini babu akili zimevuja. Yakaja akasema kwamba kama chawi vile, kwa sababu kwamba shobo hizo naye mtoto kwamba mtoto wako yule. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba ni kiki tu hiyo. Anasema kwamba ikipendeza waeleze. Anasema kwamba hata Hechimama, Van Pampers na Mr. Mapua, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwani wasanii ndio nani? Si binadamu tu kawaida, kwamba si binadamu tu kawaida. Wanakunya wanyajamba, sawa kwamba kama kawaida. Wewe vipi bwana? Au unababaika na umaarufu? Kuna watu wana mafanikio makubwa na wana mihera yao huko, lakini hata wajulikani, wametulia tu, wachimba madini huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo umemuita Diamond na sio Dynamo. Yakaja akasema kumbe sasa hivi hamtakiwi kutenda dhambi, lakini baada ya hapo mnatenda dhambi, sio? Yakaja akasema pia kwamba haikuhusu pimbi wewe, kwa sababu kwamba hivyo watoto wako nyumbani hawakuzomei. Unasifia wanaume kutwa, tena watoto wako wadogo, pambana, hujachekewa. Sijui maana gani huyo. Yakaja kwamba huyu mzee kashapotea kwenye mfumo.